Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika Injili ya Marko sura ya 3 aya ya 31 hadi ya 35. Marko anatuambia habari kwamba walikuja mama yake Yesu na ndugu zake, wakasimama nje wakati Yesu akiwa ndani anahubiri, wakamtuma mtu aende akamwite Yesu. Na walipofika pale, yule mtu akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Swali moja, kwa nini mama yake Yesu na ndugu zake walikuja kumtafuta Yesu? Wataalamu mbalimbali wa maandiko matakatifu wanazungumza haya yafuatayo. Kwanza, kilikuwa ni kipindi ambacho Yesu aliondoka kule Nazareti, ambako Yesu kwa muda mrefu alikuwa ameshikilia karakana ya Yosefu baba yake mlishi, ambayo alikuwa anatengeneza furniture mbalimbali, na vile vitu alivyokuwa anavitengeneza walipata pesa nzuri sana, na mama yake Yesu alikuwa anaishi kwa kazi za Yesu. Ndio maana walisema Yesu ni seremala. Wakati huo Yosefu alikuwa ameshafariki. Ndugu zake wakaona kwamba hawapati tena pesa ambazo walikuwa wanazipata wakati Yesu alipokuwa kule Nazareti. Ameacha kazi ya kutengeneza furniture na kumpatia pesa mama yake, ameondoka, anazunguka huko, anasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yake, anawaponya watu, na wao wamekosa yale mahitaji, pesa zao. Wakasema sasa huyu tumfuate, tumrudishe Nazareti akaendelee na kazi ile. Wataalamu wengine wa maandiko wanasema kuna minong'ono ilishakuwa imetokea katika maeneo mbalimbali kwamba huyu Yesu amechanganyikiwa, anajifanya kwamba yeye ni mwalimu, na katika mafundisho yake ameandaa mitume. Wakaenda kuwachunguza wale mitume ambao Yesu alikuwa amewachagua wale 12. Wakagundua kwamba asilimia kubwa walikuwa si watu wenye elimu kubwa. Amewachagua tu wavuvi, watu wa kawaida sana, wenye maisha ya hali ya chini, wasiokuwa na majina, kama vile Simoni Petro ambaye alikuwa ni mvuvi. Na Wagalilaya wengi walikuwa na tabia sana za mapinduzi. Wakasema huyu Yesu amechanganyikiwa, ni namna gani ya kwenda kumkamata? Twende na mama yake tumwambie atoke nje, na akifika tu pale nje wanamkamata, wanamfunga, wamrudishe Nazareti, abaki kule Nazareti, asiendelee kuchanganyikiwa, kwa sababu mwalimu sahihi lazima aende akawapate wanafunzi sahihi katika vyuo vikuu vinavyotambulika, si wavuvi wa kule Galilaya. Yesu akawashitukia akiwa ndani, akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale waliokuwa wameketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Yaani Yesu anafungua ukurasa mpya wa ukoo wake. Wale ambao ni ukoo wa Yesu si kutoka katika kijiji kimoja cha Nazareti, si kutoka katika damu moja, ni bali wale ambao wanalisikiza neno la Mwenyezi Mungu, hao ndio dada, kaka na mama yake Yesu. Yesu anapanua wigo kwamba ukoo wa Yesu upo katika kuweza kulisikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Ukoo wa Yesu upo katika kuweza kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ukoo wa Yesu upo katika swala zima la lengo maalum la kuweza kwenda mbinguni, na si tena kuweza kurudishana nyuma Nazareti kule ambako alikuwa ameshatoka. Tunajifunza kitu gani? Siku ya leo Yesu anapotangaza ukoo wake mpya katika kuweza kumkatalia mama yake na ndugu zake, inaonyesha wazi kwamba katika safari ya maisha ya mwanadamu kuweza kuendea lengo lako, kikwazo kikubwa sana kitakachoweza kuja kutokea ni katika ukoo wa mama yako na ndugu zako. Ukoo wa mama yako, mambo ya kwa mama zako, mama zako wadogo na kwa wajomba, waweza kukwamisha sana safari yako ya maendeleo. Kuna watu wengi pindi wakipata tu mafanikio, amepata tu pesa, ameanza kamtaji, amepata tu mshahara, utasikia magonjwa upande wa mama. Mama yako mdogo, kile kiuno ambacho huwa kinauma kimeanza, miguu imevimba, kichwa kinauma, Mjomba wako tayari tetekuwanga limeanza. Kwa hiyo matatizo upande wa mama yako yanakupelekea urudi nyuma na muda mwingi kuweza kutatua matatizo ya nyumbani kwa mama yako baada ya kuweza kusonga mbele. Yesu katika siku ya leo anatuonyesha wazi kwamba uweze kuwa makini sana katika mambo mbalimbali unapoitwa nyumbani kwa mama zako na ndugu zako, waweza kukwamisha mbele katika safari yako. Baki mwaminifu katika neno la Mwenyezi Mungu. Bakia mwaminifu kwa kile ambacho unakitazama. Kama unawasaidia wasaidie, usikubali kurudi nyuma uende ukafanyiwe mila kwa ajili ya matashi yao. Mara nyingi sana wanakuita si kwa sababu wanakupenda, bali wanataka uende ukawatatulie matatizo yao. Na ukumbuke kwamba hakuna mwanadamu ambaye alishawahi kutatua matatizo yote ya kifamilia yakaisha, bali nyakati zote matatizo yanaibuka, Yesu peke yake yeye ndio mtatizo wa matatizo mbalimbali ya kifamilia. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.